Salamu ya William Ruto.
Aya, vijana hoye! Tafadhali tunaweza keti chini. Pwani hamjambo? Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ni leo si leo. Waswahili wanasema hayawi hayawi, yamekuwa hayajakuwa. Si ni leo jameni? Basi kwanza mimi nafurahi sana kufika hapa Pwani siku ya leo, na tumekuja hapa kwa shughuli ya muhimu sana. Nataka niwaeleze ya kwamba kazi ya rais ni kazi nyingi sana, na nimekuja hapa sio kwa sababu nimekosa kazi, sio kwa sababu nimekuja matembezi, na sio kwa sababu nimekuja hapa utalii. Mimi nimekuja hapa kwa sababu shughuli ya biashara ya vijana wa taifa letu la Kenya ni shughuli ya muhimu sana. Katika manifesto yetu tulisema ya kwamba mambo ya ajira ya vijana ndio changamoto kubwa sana. Tunatumia pesa ya serikali kusomesha watoto wa Kenya. Kila mwaka tunatumia bilioni 700 kusomesha watoto wa Kenya. Na ni vizuri wakati tunatumia bilioni 700 kusomesha watoto wetu katika shule ya chekechea, ya primary school, ya secondary school, ya university, ya colleges, pia lazima tuwe na mpango maalum ya kuhakikisha kwamba hawa vijana wakitoka shuleni lazima tuwapange na vile masomo yao, elimu waliopata, ujuzi waliopata inaweza kutumika katika kuendeleza maisha yao na kuendeleza taifa letu la Kenya. Na ndio sababu tumefanya mambo matatu ya muhimu. Kwanza, tulisema ya kwamba katika taifa la Kenya, kama kuna empowerment that any society can give, if there is one single empowerment that a nation can give to itself, is to make sure that every child in Kenya anapata nafasi ya kusoma. Na ndio sababu pesa ambayo tulikuwa tunatumia kusomesha watoto wetu miaka mitatu iliyopita ilikuwa shilingi bilioni 500. Kwa kutambua umuhimu wa masomo, tumeongeza hiyo pesa kutoka bilioni 500, mwaka huu tunatumia shilingi bilioni 702 kuhakikisha ya kwamba number 1, tumejenga madarasa 23,000 mpya. Tumenyorosha ile CBC ilikuwa inasumbua wazazi. Tumeajiri walimu zaidi 100,000. The largest employment of teachers in the Republic of Kenya ever since independence. Na jambo la tatu, tumeweka pesa zaidi katika HELB, tumeweka pesa zaidi katika mpango ya new funding model, student-centered funding model, kuhakikisha ya kwamba watoto wetu katika colleges na universities wanapata nafasi mzuri ya kusoma, na university na college iwe na pesa ya kutosha ya kusomesha watoto wetu, kwa sababu elimu ni ya muhimu. Elimu inatupatia usawa kati ya mtoto tajiri ama mtoto wa maskini, wanakuwa sawa kila mtoto akipata nafasi ya kusoma. 2022 Masomo ilikuwa na matatizo makubwa sana. Tulikuwa na shida na CBC, hatukukuwa na madarasa ya kutosha, hatukukuwa na waalimu ya kutosha. Universities zilikuwa na matatizo mengi, karibu zingine zinafanywa ikawa bankrupt. Lakini 3 years down the road, we have sorted out the mess that was there in our education sector. We have built 23,000 new classrooms. We have hired an extra 100,000 teachers. We have changed the funding model and we have straightened the CBC curriculum. Today, we have a competence-based education program that is properly aligned to the requirements of the market and to the requirements of the 21st century. Hata na hivyo, tukasema vijana wetu wengi wakitoka shuleni lazima tuwe na mpango ambayo itafuatilia. Na sababu hiyo ndio tuko na mpango mara nne ya vile vijana wakitoka shuleni, what is going to happen to our young people when they get out of school. Miaka nenda miaka rudi tumekuwa tukisema ajira, lakini ajira haiwezi kupatikana